والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله مع المحسنين. I'm not going to make another recitation. Mimi sio mzuri kama alotoka. Allah mbarik. I just wanted us to ponder over this verse that Allah subhanahu wa ta'ala says, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا, indeed all those who strive for us, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, we shall guide them to our ways. وَإِنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُحْسِنِينَ, indeed Allah is with the doers of goods. I should honestly say haikuwa rahisi sana leo kukutana hapa, na tushukuru kwamba tumekutana, na naamini katibu katika maelezo yake atakuja kuelezea kwa vizuri zaidi kwa nini mpaka imefika hapa. Si rahisi wallahi niseme, lakini if it pays an attention of anything kwa sisi wanaasasi wanazaki ni kwamba where there is a will there is a way. Ikiwa kuna nia, there should be a njia. Most of us katika taasisi zetu huwa tuna fail in our programming or in project planning. Sometimes we have the thought or we have the ideas, but it becomes kind of hard to implement. So when we started this idea, we had in fact zero budget in our pockets. But with the conviction, dedication and commitment ya waliopata nafasi ya kuingia katika kamati ya maandalizi, that's why today tumekuwa hapa, tumefikia hapa. Sisi wachache tuliokuwepo, naamini na wenzetu watakuja watatujoin. Kwa kipekee kabisa niseme we are not the one who did it. Sio sisi tulofanya, it's you that you did it. Kwa hivyo if it shows anything katika hili ni kwamba kuonesha kwamba ni mashirikiano ya dhati, umoja wetu, kuwa pamoja na kushirikiana na nia ya dhati kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa maendeleo ya jamii zetu, watu wetu, and that's why we are gathered here today. Kwa taarifa hiyo, kwa maneno hayo, ningependa sana kuwakaribisha nyote ambao tumefika hapa siku ya leo. Naamini huenda ikawa ni siku ya faida sana. Wengi walikuwa wanauliza na wengine wakasubutu kusema sikukuu inakaribia, kwa hivyo mnatafuta hela nini za kununulia watoto. Niwaambie wazi tu, watu wote walioshiriki hapa, ikiwemo kamati ambayo imeundwa na taasisi takriban 8, wote wao wenyewe pia wamechangia pesa ile ile ambayo tumechangia sisi ambayo ni 100,000, au wengine wamezidisha zaidi. Na sikwambii muda ambao tumeutumia mkubwa sana kwa ajili ya maandalizi, kwa ajili ya wote ambao waliojitolea kuwafikishia barua, kuwafikishia mialiko. Niseme tu juhudi kubwa, na zaidi tunaomba dua zenu, maana wakati nyinyi mko busy mnasoma Qur'an, mnasimama usiku, sisi tulikuwa mazungumzo mpaka saa 8 za usiku tunapanga hii shughuli. Kwa hivyo tulikuwa tuna kiamu iftar baada ya kiamu lail. That is the fact ambayo nawaambia. Kwa hivyo niseme kwamba sio sisi tulofanya, tulijitolea kwa kufanya na kwa umoja wenu, kwa mashirikiano yenu. That's why leo tumekutana hapa. Na lengo sio iftari kama wengi walivyokuwa wanafikiria. Maana sema wengine wanahoji kwa nini wafutarishe watu ambao wenyewe wanaweza kufutari. That was not the concept. The concept was to gather together, kwamba kuona kwamba sisi as NGOs, as CSOs, NSS tuko pamoja year after year, tunashirikiana kwa pamoja kama theme inavyoonyesha, kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kwa kuwa nimepewa nafasi ya kutoa salamu za ukaribisho na kuwakaribisha wageni wetu, kwanza niwakaribishe nyote ambao tumefika, lakini kwa kipekee kabisa naomba nitambue meza kuu iliyopo kwa sasa, ambapo tunaye Mheshimiwa Naibu Katibu Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ndugu Hamis Abdalla Said. Kwa unyenyekevu naomba nitambue uwepo wa Sheikh Shaban Al-Battashi, maarufu kwa wale ambao tunafuatilia masuala mbalimbali ya dini. Yeye ni mjumbe wa Baraza la Maulama, lakini yupo katika harakati mbalimbali za kidini kutoka Milele Zanzibar Foundation, ambaye akiwa ni mratibu wa miradi ya elimu. Lakini tunaye kwa kipekee kabisa Profesa Omar Fakih, mwakilishi kupitia jimbo la Pandani kupitia chama cha ACT Wazalendo katika baraza letu la mpaka jana wamehitimisha ile jambo ambalo wanalifanya, walikuwa wanawalisha watu katika sehemu mbalimbali, Zanzibar Relief Development Foundation ZADEFO. Lakini vile vile tunaye MC pale, naye Mheshimiwa mtarajiwa Sheikh Abubakar Harith, tunakushukuru sana kaka, na tunaamini siku ya letu ya leo itakuwa ni ya faida sana kwetu sote. Na niseme na wale ambao sijawatambua, tunatambua kwa upekee wa uwepo wenu. Tunajua tuna wakurugenzi mbalimbali wa asasi mbalimbali, lakini tuna wajumbe na wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali. Naomba itoshe kusema hayo kwa sababu muda hautoshi, na niseme tu tuna furaha kujumuika nanyi na tunaamini siku ya leo itakuwa ni yenye faida kwetu na kwa mwendelezo wa asasi zetu hizi za kiraia. Na karibuni sana, asanteni sana.
Asante, tunakushukuru sana mkurugenzi wa Greenlight Foundation